Show your love for one and only. Why? Why?
Hey, what's up? What's up? Watu wa Kisii, what's up? Watu wa Nyanza, what's up? Today I just want us to communicate. Communication, tuongee kidogo kuhusu communication, relaying an information from one person to the other and how it makes people feel. One of the things I know about communication is that communication varies. Like right now, the way you talk is different from how you were talking in January. Tusidanganyane, kila mtu sasa na kiburi. Kila mtu anasengenya Januari, ulikuwa nadhani hautaisha. February better than you. You forget very easily. Very easily. Like right now, kwanza hakuna kitu mbaya, kiburi mbaya ni ile ya kulipa rent, alafu ulipe na excess ya 1000 ya next month. Ai, ai, ai. Unapigianga landlord saa zote na vitu peti. Halo, vipi? Huku mimi naona nikihama. Mtu hawezi acha duster yake arudi apate. Huku naona there are too many echoes. Naona nikiwaacha hapa. Nimenunua shock ya kuua mosquito hazikufi. Huku the same same person in February, in January. Kwanza hata ngojangi landlord ampigie. Yeye ndio hujisema kwa landlord. Habari mkubwa. Nafanya mbaya, nafanya mbaya. Even before the Lord sifanyi kitu mzuri. Do you know how sad it is mtu umejenga nyumba yako? Hata sijui kama ni loan ama nini, ukajenga, ukalipa watu, alafu sipatii Kaisari chake. Nafanya mbaya. Sio nzuri. Hakuna mtu ako na roho kama yako kwa hii dunia. Au uko na roho mzuri. Juu mimi ingekuwa ni mimi unanifanyia vile nakufanyia, ningekuwa nilikufukuza. Lakini najua hupangi kunifukuza. Nafanya mbaya. Nafanya mbaya. That is what happens. And one thing I know about information is that information advances. Like right now, look at the technology system. Like you can request for a taxi over your phone. Like you see the location and request ndio inakuja. The only problem, watu wa taxi hawaja advance, bado wako na tabia za utoto. Like the other day I requested for a taxi. Unajua saa zingine location inakuanga na fault. So it was faulty kidogo, ikamwonyesha ni kama niko mbali. Kumbe nilikuwa hapo nje. Akaharibu hewa kwa taxi. Nikaingia nikapata taxi inanuka butchery. Nikienda kuongea akaniambia, najua. Najua. Najua hiyo. Najua. Ile kitu imefanyika. Hii gari ilioshwa in and out na haikuwa imeanikwa. You know one of the things I don't like about taxi drivers, when you pay for something, you need to see the value of your money. Like right now, you paid for the show. You need to see the comedians you promised. You need to see Churchill. You need to see all these people. I have never seen the value of my money nikipanda taxi. Never. Kwanza watu wa taxi wanakuanga na unaenda unamwambia saa 9 ya usiku, ni aje? Nataka unipeleke Kasarani. Kasarani 4,000. Unamwambia, hey, 4,000. Mimi niko na 3,000. Tatu haiwezi. Hiyo labda nikuweke Roysambu. Ngoja kwanza. Mbona uniweke Roysambu? Naenda Kasarani. Okay, sasa uniweke nitembee mguu mpaka unamwambia okay, sasa mimi niko na 3500. Nakwambia hapana. Bei ya mafuta imepanda. Kama una 4,000, eda tutapata customer wengine. Unamwambia shika 4,000. Ukishampea badala kule pesa yako na amani, anataka kukuonyesha vile wewe ni mjinga. Sasa ni kukufilisha. Anaingia kwa petrol station. Anauliza, nikuwekee mafuta ya ngapi? Weka ya 100. Sasa ni kukufilisha kwa njia. Wacha nikuambie kijana. Wacha nini na hizi magari hizi ma BMW, ma Mercedes hizi ma German zinakunywa mafuta. Aka akakunywagi. Hii nikiweka 8 ni mpaka Mai Mahiu. And if there's one thing about communication that is very important is the voice. Your voice tells a lot. Guys with deep voices normally don't argue with their girlfriends. They say something and that's it. Women respect it. Oh, listen to me. You know how much I love you, right? But I don't like this stupidity when we argue over simple stuff you want to leave. Now listen, the next time you leave, I'm not going to follow you. The many people who like to be with people like us. All right. Women respect that. Can you imagine how wanaume wanaongea na sauti za chama?
Baby, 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 baby.
Kuna hii tabia tukiargue kidogo unatoka. Do you know ni utoto? No, don't talk to me. Do you know how many women want to be with gentlemen like us? Hey, don't argue, don't argue.
Voice, deep voice has a command. And you know everything that has an advantage has a disadvantage, right? And anything with a disadvantage iko na advantage. Now the only advantage watu wako na sauti ndogo wako nayo, it's very easy to trust somebody with a small voice. Ni ngumu sana kutrust mtu ako na bass. Huwezi wa trust ati akuja, oh, niaje msee wa duka. Nisaidie unga kilo 3 nitakupea do kesho. Kesho nakupea do, kesho nakupea do. Saa 4 utapata do yako, utapata do yako. Ni trust, ni trust mzee, ni trust.
Habari msee wa duka. Nisaidie unga kilo 3 na kupea do kesho.
Utampea ama utamnyima? Ladies and gentlemen, it's been my time, comedian YY. And God bless you all. I love you. Thank you so much.